Ni kwamba shekhe amekatikiwa au umeme umezimwa. Hapana, inakuwa ni sunna kutamka yeye mwenyewe siri siri, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna la ilaha illallah, ashhadu anna rasulullah, ashhadu anna rasulullah. Hiyo inaitwa katika lugha ya kitaalamu at-tarji', wa huwa al-ityanu bi shahadataini sirran qabla ityanu bihima jahran. Sunna ya sita, wad'u al-muadhdhin isba'aihi almusabbihataini fi udhnaihi, kuweka vidole vya tasbihi hivi, vidole vya shahada. Baadhi maulama wamesema namna yote akiweka, lakini sunna kuweka hivi vidole katika masikio, yani manake ajalie. Ndio utakuta leo watu wanaadhini ile, maana yake si mikogo, ni mambo ya ibada, maana yake ni sunna. Kwa mtu akaweka namna hii afa akawa anaadhini Allahu akbar, Allahu akbar, hivi ni sunna. Lakini mara nyingine kutokana na dharura za kushika microphone na nini haipatikani, basi inapatikana walau moja tu, lakini basi mtu asiweke tu mjadala kwa mkono, ingawa anasema baadhi ya maulama kwamba ile kuingia tu katika sunna basi umepata sunna hata kama hujafanya katika itikani yake, lakini sio kuweka mkono. Sunna ni uingize kidole hivi katika masikio kisha ndio uadhini. Hii ni jambo la sunna limepokewa, wad'u almuadhdhin isba'ihi almusabbihataini fi udhnaihi simakhaini, yani katika hizi simakhaini zake, ima hizi nyama za sikio au aingize kidogo ndani. Hiyo ndio inakuja. Hiyo ni kwa sababu gani? Yustadallu annahu yuadhin, ili ipatikane dalili kwamba sasa hivi anaadhini, kwa sababu adhana ni jambo kubwa. Ndio maana nikasema kwamba tunachukua kidogo pumzi kuielezea adhana ili watu wajue faida ya adhana, yaliyomo ndani ya adhana, si kitu cha kawaida kawaida tu. Kuanzia adhana yenyewe na masharti yake, yule muadhini ana masharti yake, na ile adhana ina suna zake za kuzitekeleza ili sisi tupate fadhila zaidi na zaidi. Hiyo suna sita kwa muadhini afanye namna hiyo. Suna ya saba pia muadhini iltifatu inda hayala, kugeuka shimalan wa yaminan inda alhayala, katika yale malafdhi hayya ala sala, hayya ala sala na hayya ala falah, hayya ala falah, atakiwa ageuke. Hayya ala sala atageuka kulia, hayya ala sala atageuka. Sasa utakuta mtu, kwa sisi vijana tunaadhini kwa leo mbwembwe na kuangalia sauti tu, mtoto mtu anaadhini yuko hapa hapa, anameza ya sala yake yote kwa mikogo na kila kitu, anaacha sunna ya iltifati, kugeuka upande wa kulia na kisha kugeuka upande wa kushoto. Hiyo ni sunna katika sunna za mwenye kuadhini, yani iltifatu inda alhayala fil adhani. Tena wal iqama, na katika iqama pia, sio adhana tu, katika iqama pia kugeuka, qad qamatis salah, qad qamatis salah, namna hiyo inatakiwa. Ila kwenye iqama, katika lafdhi ya iqama, wengine akasema hata katika lafdhi la hayya ala salah, hayya ala falah, yani akasema hayya ala salah, hayya ala falah, kwa sababu sisi Shafi'i tunafanya mara moja moja, Imam Abi Hanifa anafanya mara mbili mbili. Kwa nini? Kutokana na riwaya alizozipokea. Huyu kapokea riwaya mara moja, huyu kapokea riwaya mara mbili mbili, na hiyo ndio ikhtilafu inayopatikana. Ndio maana tukasema hakuna haja kugombana, kwa sababu hawa maulama wamepishana kutokana na ufahamu wa riwaya, kutokana na ufahamu wa dalala, wakapishana. Sasa utakuta mtu wote wanatumia hadithi, lakini wewe hutaki hadithi moja, utaka uiangushe, utumie hadithi yako wewe tu, na huenda wote wamemsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo iltifatu katika kuadhini ni moja katika suna za adhana. Suna nane, alijaba, kuijibu adhana. Sasa min almustami' fi aladhan wal iqama. Wengi wetu tunafahamu kwenye adhana alhamdulillah, lakini kwenye iqama hapa, iqama ikikimiwa watu wengi tuko kimya, kwa sababu hatujui kwamba pia ni sunna kujibu nini ile iqama inavyokimiwa. Kama inavyokimiwa ni sunna kujibu kama vile ilivyokuwa adhana. Na kwa namna gani tutapokuwa tumejibu tutaelezana kidogo kidogo. Ijabatu min almustami', kwamba kujibu adhana kwa yule mwenye kuisikiliza, pia iqama. Tena kujibu adhana ilivyokuwa ina muhimu na kujibu iqama ilivyokuwa na muhimu. Umeambiwa walau min junubi katika madhhabi Shafi'i, ijapokuwa mtu ana josho la janaba, yani hayupo katika udhu, pia yuko katika janaba, atakiwa anajibu adhana. Sasa tusipime hali zetu leo sisi na kujibu adhana tuko vipi? Wengi wetu hatuna habari na kujibu adhana.
Wakati umeambiwa mtu hali wapendao malaika na ridhi wao na sheria kuwa katika tahara. Kwa hiyo basi kuleta dhikri ndani ya tahara ni jambo kubwa zaidi. Lakini kwa adhana, hata ukiwa wewe una janaba unataka ufanyeje? Ujibu adhana, ujibu nini? Iqama. Na wanawake pia wanajibu, wanawake pia wanajibu hata kwa maana janaba wal haidh hukmu wahid. Al-akh anauliza kwamba na wanawake vipi nao wakiwa katika siku zao wanajibu adhana, kwa sababu hichi ni kitu ambacho kina uzito mkubwa katika Uislamu, si kitu chepesi adhana. Ndio maana ikichezewa adhana hatukubali, lazima tutoe sauti yetu, tutoe nguvu zetu kulikemea jambo hili la adhana. Na ndio maana tunashukuru mara nyingine zile nchi zinazopigania adhana ifutwe, watu wanakuwa hawakubali, kwa sababu adhana jambo letu kubwa sisi, lina manufaa. Kama tukiendelea mbele lina manufaa hata wewe pia ukataka kujibu adhana tu, ikaweza kawa ni sababu ya moja ya wewe kunyanyuka daraja yako, kwa sababu moja wewe kufungukiwa maisha yako kwa sababu ya kujibu nini? Adhana. Kutokana na wakati tukome hapa, tutakuja kuelezana sasa nini anasema katika kujibu adhana na nini anasema katika kuijibu iqama. Walau min junubin, walau mtu mwenye janaba lazima aijibu adhana na lazima aijibu iqama. Katika adhana alhamdulillah tuko wengi tunajikumbusha kumbusha suna kama hiyo, lakini katika iqama si wepesi. Si wepesi. Ndio maana pale hata muadhini akimaliza la ilaha illallah hakuna chochote kinachosemwa, watu hukimbilia kuswali. Lakini pale kwa sababu unamalizia kujibu iqama, Allahu adama kama yudimu sala wa hakadha, unasoma na surati Nasi kujiandaa kwa ajili ya swala. Ziko sunna nyingi pale za kuzifanya ili uingie katika swala upunguze ile mawazo ambayo ulikuwa yako nje ya swala. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa ambao yastami'u qawla ahsana. Allahu ta'ala alam. Naam.
Swali tu.
Naam.
Unaposikia adhana, unapokuwa katika msalani,
Naam.
Baitul Ma, sijui unajibu hapo?
Naam, sahihi. Sahihi, sahihi.
Kuna watu wakiwa
Sahihi, sahihi. Al-akhi hapa anauliza ima kwa faida yake na au faida yoyote. Maana kuko kuuliza kwa maana ya kumfidisha mwingine pia asiouliza. Iko namna hiyo kwamba ikiwa adhani inaadhiniwa na wewe uko msalani, uko washroom au uko toilet, pale hukumu yake inakuwaje? Na kule laysa mahallu lidhikri, sio sehemu ya dhikri kule chooni, bali hunaka adhkaru makhsusa, bali hunaka dhikri makhsusa zinatakiwa uletwe chooni. Chooni si sehemu ya kutoa sauti kwa dhikri. Chooni sio sehemu ya kutoa dhikri. Kwa nini? Kwa sauti. Ukiwa mwenyewe unaamini katika moyo wako unaweza kujizuia kwamba hutojibu kwa kutoa sauti na maneno, kucheza mdomo wako, waweza ukajibu adhana. Ikiwa huwezi, basi subiria utoke nje, na hiyo ndio bora zaidi, utoke nje uijibu, kwa sababu adhana tumesema inajibiwa mara sehemu ngapi? Katika namna tatu. Ima unajibu adhana kabla haijamaliza, au unajibu adhana kwa kuendana nayo, au unajibu adhana baada ya kuwa ishamaliza. Kwa mfano kuna muadhini huyu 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 huyu, kwa hiyo leo tunawasikiliza, wakishamaliza sasa unajibu ile adhana, lakini kukaa bila kuijibu adhana ni jambo baya sana. Na kwa nini tumesema ikiwa unaweza kupatiliza kule chooni? Kwa sababu ziko dhikri tumeambiwa tusiseme chooni, lakini hatuzisemi kwa sauti wala kuchezesha midomo, kwa maana kwamba tutakuwa tumefanya jambo baya kule chooni. Dhikri gani? Wakati tunaosha ala zetu, tunaosha tupu zetu hizi. Wakati tunapoosha zile tupu mbili, ya mbele na nyuma, kuna dua Mtume ametufundisha, Allahumma hassin farji, ewe Mwenyezi Mungu nihifadhi farji zangu. Allahumma tahhir qalbi minan nifaq wa hassin farji minal fawahish. Dua wakati tunaosha zile ala mbili zile, manake ni mambo yanataka kuona darasani uwepo. Kama kwa kusikia sikia mara nyingine huweza hujalisikia jambo kama hilo. Pale tunapokuwa tunajisafisha ala zetu mbili hizi, tupu zetu mbili, kuna dua Mtume ametufundisha, lakini unaisoma moyoni, unaisoma moyoni.
Allahumma tahhir qalbi minan nifaq wa hassin farji min alfawahish. Ewe nihifadhi moyo wangu kutokana na unafiki. Kutokana na nini? Na unafiki. Kwa nini? Kwa sababu kule wewe uko peke yako, utakuwa kila kitu unafanya unajiona kwamba mimi hapa hanioni mtu nini, lakini unafanya katika ikhlas, yeye ndio ucha Mungu. Lakini inawezekana ukawa unafanya mbele za watu, ukawa unafanya kinyume na ile uhalisia wako, huo ndio unafiki. Sasa unaomba Mwenyezi Mungu katika hali kama ile kwamba Mwenyezi Mungu akutayarishe moyo wako na unafiki, na pia akuhifadhi tupu yako kutokana na uchafu wa zinaa, uchafu wa mambo mengine yote kutokana na tupu. Hii ni dua inasomwa wakati unafanya unaosha, na wakati unaosha uko wapi? Uko chooni. Kwa hiyo ikiwa utaweza kufanya dhikri kimya kimya, yani ukasensi falaka, hakuna mani mimbabi jawazi, lakini aula kuwa ukitoka ndio fanyeje, ujibu adhana, kwa sababu pale utakuwa unajibu kwanza comfortable, alafu pia utakuwa unayo nafasi au ruksa pia ya kujibu, kwa sababu hata baada ya adhana unajibu. Hii ndio kwa uchache, Allahu taala alam. Tumeshindwa kuweka maswali mengi kwa sababu wakati na wakati wetu tunakwenda mbio, basi tusikose chochote. Etisi hata swali mtu utauliza pembeni au baadaye. Na pia ikiwa masomo yetu hayajafahamika, yanakuwa yapo katika YouTube. Ukiingia kwa Kitumbini au kwa Ustaz Khatib utazipata, unajirecall, unajikumbusha tena, kwa sababu sisi tunatakiwa siku zote watu wa imani siku zote wawe katika kumbukumbu. Watu wa imani siku zote wawe katika kumbukumbu, na hiyo ndo alama kubwa ya imani. Kama huna tabia ya kujikumbusha kumbusha, maana imani yako dhaifu. Wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa tafasir warzuqna 'amala fihi ya rabbal alamin. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha wa anta khairu man zakkaha wa anta waliyuha wa mawlaha birahmatika ya Allah. Sallallahu alaihi wa sallam.